Yes, bana, mambo vipi brothers and sisters na wote ambao mmechagua Lokoma TV na mnatufuatilia pia. You better subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata matukio yote ya muhimu ambayo yanapanda hapa. Leo imekuwa ni kama bahati sana, tuko hapa Madera Pambe dukani kwa Shamsa Ford cha usiku. You know what I mean, au sio eh? Sasa muda mrefu sana bana bidada ametukimbia, lakini leo tukasema isiwe kesi. Leo tumempata. Tukasema leo huwezi kutukimbia. Sawa, sasa kabla ya chochote kwanza minyo subscribe button ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come around. Jina langu naitwa Wiz Snadi Junior. Behind the camera yuko brother Belege, Mnyamwezi sana. Madera Pambe hapa. Mambo vipi?
Safi.
Shwari?
Shwari.
Umependeza sana.
Asante.
As always, lakini kila siku unapendeza.
Asante.
Hivi kwa sababu ni star ndo maana unavaa mavazi ambayo unayauza, unatumika kama kuya promote, au ni kwa sababu unatafuta mula pia ndo maana uko dukani kwako?
Navaa pia navaa kwa sababu ni mavazi ambayo napenda kuyavaa, lakini pia navaa kwa sababu ya promotion kwa mteja. Mteja mwingine akiingia anaweza akawa anataka nguo fulani kichwani mwake, lakini akaona nimevaa hii, akaniambia Shamsa nataka kama uliovaa. So pia inanisaidia kwenye biashara.
Right. So far biashara iko vipi mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tunapambana hivyo hivyo, ingawa kidogo hali ngumu, lakini tunapambana.
Alright. Tuna push hali ya fulani hivi ya Kinyamwezi. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante.
Inatokana na biashara ambayo unaifanya ama movies ama wapi tuna collect hizo vitu vyote mpaka tunakuja kupata ndinga kama hiyo?
Mimi si mpambanaji. Ya, kwa mimi kama mpambanaji kila sehemu naingia. Unaweza kukuta kesho nasukuma mkokoteni, kesho niko kwenye kuuza vitumbua, kesho niko huko, ili mradi tu maisha yafanyaje? Yaende. So huko huko unazikusanya, mwisho wa siku mambo yanaenda.
So far katika vitu vyote ambavyo unavifanya, sehemu gani ambayo ndio inakuingizia pesa ndefu sana?
Kikweli biashara inaniingizia pesa na movie pia inaniingizia pesa. Ya, kote kote alhamdulillah.
Okay. Soko la movie tunaona sasa hivi watu mmehamia sana kwenye series, mnafanya series. Mnafanya vizuri sana. Yaani sasa hivi tunaweza kukimbizana kidogo, unajua kuna movie za Kituruki sasa hivi, lakini watu pia tunafuatilia movie zetu. Ni taarifa nzuri ama ni habari njema sana. Unafikiri kitu gani ambacho kimewafanya mkabadilika? Kwa sababu kulikuwa kuna lawama nyingi sana kwa Bongo Movies.
Tuliangalia tulikosea wapi, kwa nini wateja wetu walikimbia, kwa nini mashabiki zetu walikimbia. Kwa hiyo tupojua kosa ni sehemu gani, basi tukarekebisha, tukaingia kwenye soko. Mara kwanza kama movie hakuna, kulikuwa kuna tamthilia, kuna kaole, si vitu gani hivyo. Kwa hiyo na sisi tukaanzia kule kule ambako mara kwanza walitupokea Tanzania, na kweli wametupokea vizuri kwenye tamthilia na tunafanya vizuri. Yeah.
Karakta ya cha usiku, ile karakta yako fulani ya Uswahili Uswahili ni karakta ambayo ilikubeba sana. Yaani ni sasa hivi mtu akitaka kumuelezea Shamsa anamuelezea zaidi kwenye karakta hiyo. Unafikiri ndo karakta ambayo unaipenda kuicheza au ni kwa sababu pia Watanzania wameipokea sana?
Na ukizungumzia usiku si almost miaka 3 au 4 kama
Lakini yani mtu akimzungumzia Shamsa leo hii bado anampicture kwenye cha usiku.
Cha usiku mimi nasema ilipokelewa kwa sababu nilicheza character tofauti. Kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nachezaga character za upole, yani kama jinsi nilivyo. Kwa hiyo nilipokuja kucheza kitu tofauti na mimi jinsi nilivyo, ndio maana Watanzania walipokea kwa ukubwa hivyo. Mfano naweza nikachukulia mfano labda msanii mkubwa kama Riyama. Riyama ni msanii mkubwa sana kwenye his character, yuko vizuri sana. Kwa hiyo na imani kwa mfano angeicheza hii isingekuwa kubwa hivyo kwa sababu watu washamzoea yuko vile. Lakini sasa mimi niliona niko tofauti, afu na kila mtu alikuwa very surprised akasema du, huyu ni Shamsa. Yaani kidogo iliwastua sana watu. Ndio maana ilipokelewa kwa ukubwa sana.
Mara ya kwanza kati mimi nimeiona ile movie nafikiri miaka 3 iliyopita, nilipata mawazo kwamba Shamsa sasa hapa atapata deal za radio kwenda kutangaza vipindi vya hivyo na nini. Hazikuja hizo deal?
Zilikuja, lakini mimi ni mtu ambaye kikweli napenda kufanya kitu ambacho nakiweza na kukipenda. Sijai kufikiria hata siku moja kuwa mtangazaji. So nikaona hapa tamaa tu zitanipeleka mbele, mwisho wa siku nishindwe kufanya, mwisho wa siku niharibu hata hii career yangu kwamba huyu ni mwigizaji, nikatoka huko nikahamia huko na huko pia nikavuruga. Kwa hiyo mimi napenda kufanya kitu kama nakiweza na kukipenda. Yeah.
Okay. For me movie ambayo ilikutambulisha vizuri sana ilikuwa ni Saturday Morning. Nafikiri ilikuwa hivyo eh? Ya Kanumba ndo movie ambayo nafikiri ilikutambulisha sasa watu tukakufahamu na nini. Kuna tofauti gani kwenye uigizaji kwenye Shamsa wa Saturday Morning na Shamsa ambaye sasa hivi anaigiza pia?
Utofauti mkubwa upo kwa sababu ile mara kwanza ni unazungumzia movie zangu ya kwanza hiyo.
Nilikuwa muoga, nilikuwa sijaweza kusimama na wasanii wakubwa na uoga bado mimi kadogo, lakini sasa hivi nimekomaa, yani naweza kusimama hata na Denzel Washington hapo, nikasimama na Angelina Jolie na Tyler Perry nikasimama naye, kwamba tayari nishajaa ile confidence kwamba najiamini kupitiliza, naweza nikasimama na mtu yoyote kwenye kamera.
Hivi Kanumba alikutoa wapi?
Actually Kanumba nikutana kwenye harusi ya Crowd. Yeah.
Ikawaje?
Ndo nikamuomba kaka, nataka kuigiza. Yes.
Na jamaa alikuwa very supportive nakumbuka.
Oh, of course sana. Tena Lei ndo alinishika mkono Vincent Kigosi akampelekea. Bwana mtoto ana discipline mtumie. Na Vincent Kigosi hapo nicheza sini moja kwake. Na sini moja nilipata kwa sababu ya kakangu Razak Ford. Alikuwa anamshuti, alikuwa cameraman. So alikuwa anatembea na picha yangu hapa. Ambaye bwana mdogo wangu anapenda kuigiza, anapenda kuigiza hivyo ya.
Na kabla ya kuwa mwigizaji pia labda kuna kazi ulikuwa unatamani kufanya ambayo inahusiana na entertainment.
Unajua ukiwa mtu unakuwa na dream nyingi sana. Dream yangu ya kwanza kabisa kati nasoma nilikuwa napenda kuwa polisi. Yes, nilikuwa napenda kabisa kuwa polisi, niko kwenye damu nikikaa ninafanya ile saruti, nilikuwa nasema mimi nitakuja kuwa polisi wakati nasoma. Lakini napenda kuwa polisi lakini ni mtundo. Mimi nilikuwa nimepata bahati ya kujulikana tangu niko shule. Yaani vikitokea vitu sijui uigize hiki mimi nipo, kwenye muziki nipo. Baadaye nikasema mimi sio polisi. Baadaye tena nikatoka huko nikaanza kuwa mwanamuziki. Mwanamuziki nikaenda nayo kweli, yani nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaandika mashairi pembeni, tunaimba, tunasema tunataka kuwa mwanamuziki, namfuata twende studio wewe tukaimbe, tukafanya nini hivyo. Nakumbuka nishaendaga hadi studio. Kuna kaka mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa baba mwenye nyumba wetu. Alikuwa anaitwa Kimata. Akanichukua akanipeleka studio. Producer akasema hapana. Kipaji hamna. Akasema mtu ana sauti nzuri akiongea lakini kuimba kipaji hana. Huyu atakuwa kuna sehemu nyingine yupo, mtafute. Alinipa makavu live. Da, nikasema nitajikongoja mimi napenda, mimi no uwezi. Basi baada hapo nikaenda nikanajitafuta, lakini nikaona mbona shule nikiwa nikiigiza naigiza kitu kabisa naona kama kiko muno watu wananishangilia. Kwa nikasema kipaji changu itakuwa ni uigizaji. So from there nikaanza kujitafuta kwenye uigizaji hivyo shuleni mpaka nikafika hapa nilipo.
Alright. Umesema uliwahi kuwa unapenda kuimba. Sawa. Tunaona sasa hivi mtu akishakuwa maarufu kidogo akipata jina na numbers zikiongezeka kwenye Instagram nini, anaingia kwenye muziki. Yaani muziki umekuwa kama ndo chaka la kukimbilia hivi, right? Unafikiri unaweza ukaja kufanya muziki labda kwa sababu ni ndoto ambayo ulikuwa nayo?
Ilikuwa ni
Hata just kufanya for leisure.
No, ilikuwa ni ndoto lakini si ndoto. I mean, ilikuwa ni ndoto kuwa mwanamuziki lakini si kipaji changu. Sasa mimi sasa hivi siwezi nikatoka nikaanza kuwa mwanamuziki. Kikweli sijui kuimba. Huo ndo kweli wa Mungu. Yaani sijui kuimba kabisa, sitaki kutia aibu. Mtu mzima tena naingia studio, sauti mbaya mbovu, unaharibu tasnia ya watu kwa ajili gani? Kwa hiyo sio lazima kile kitu ufanye. Mwisho wa siku lazima ubaki wanamuziki, wasikilizaji, wachezaji na wacheza movie. Mimi kipaji changu kwenye muziki ni kucheza. Najua sana kucheza muziki. Na my dream ambayo ipo kichwani kuja kufungua shule ya dancing.
Oh, kumbe ni dancer.
Very much. And
Hii talent hujawahi kutuonyesha lakini.
basi uniangalie kwenye Instagram mbona nachezaga chezaga sana.
Sisi tunajuaga tu ni ile kiaina, si unajua?
I know how to dance. Na watu wangu wote wanaonijua mimi ambao nishaka nao karibu hivyo, mfano kiuza kina Wema, kina auntie, kina nani hivyo. Yaani watakwambia Shamsa anapenda muziki. Kwa sababu mimi nikianza kucheza kuanzia yani nikiingia kwenye stage saa 2 sitoke mpaka asubuhi. Au muulize Peter Mo atakuelezea. Yaani najua sana kucheza muziki. Yeah.
So ikitokea deal sasa hivi ya kudance labda kwenye video ya msanii yote mkubwa na pesa ni ndefu, tunaenda kufanya.
Awe msanii mkubwa sana na muziki wake una hadhi na pesa iwepo.
Kibongo bongo msanii ni kama nani hivi?
Kibongo msanii mkubwa? Sasa kibongo nani zaidi ya Diamond?
Hivi unamkubali sana Diamond?
Of course sana. Mimi nampenda sana Diamond ingawa sipo karibu naye na sijai kuwa karibu naye, lakini ni kijana mwenzangu ambaye huwa napenda sana mapambano yake. Yaani ananipa moyo. Yaani nikiangalia alipotoka, yaani ukizungumzia Diamond uzungumzie msanii wa nje ambaye ulihadisia tu story yake, lakini ni story ambayo tunaiona, tulimuona enzi zile anaanza. Mimi nilianza kumuona Diamond anakuja na Wema Raiders, tupo Raiders wetu tumekaa. Yaani hujui kama ndo Diamond huyo atakuwa. Kwa hiyo unamuona vile alivyohangaika, kahangaika mpaka sasa hivi tunamwangalia kwenye jicho la ukubwa alivyojitahidi kutangaza muziki. I say, kwa nini mchukie kijana kama huyo? Na mimi sinajiona kabisa ipo siku na mimi nitakuwa kule. Kwa hiyo ni kijana ambaye kiukweli mimi nampenda sana.
And for real unamsupport sana. Unavyoniambia kwamba hamna urafiki nashangaa kwa sababu mimi nafikiri Diamond anapendaga kuweka karibu watu ambao wanamsupport.
Of course yes. Mimi namsupportiki sana. Mimi natoka ingia kwenye status zangu haiwezi kupita siku nikiwa nafanya mazoezi bila kusikiza nyimbo ya Diamond. Kwa mfano hii nani yake ya foa ndo kabisa, yani yote ipo kichwani, yani lazima. Yani ni mtu, yani kumkubali mtu sio lazima uwe karibu naye. Sometimes unamkubali mtu lakini yuko kule, mimi niko huku. Inawezekana hatuwezi kuongea lugha moja mimi na yeye, labda yeye yuko dunia yake na mimi niko dunia yangu, lakini mnabaki tu kwamba namrespect, ni yeye ananirespect. Hicho yani tukikutana tunaheshimiana, tunasalimiana, maisha yanaenda.
Na ameshawahi kukwambia naona bana unavyonisupport na napenda na nini?
Actually anaona sometimes naweza nikapost, naweza tu nikaamka nikampost, nikaandika na anakuja najibu. Unajua uzuri wa Diamond havimbi. Kwa hiyo ukimpost, ukamsifia, ukaandika cha kweli, anakuja na kujibu. So hilo tu nampongeza sana. Lakini kwa karibu naye tena
Na hapajawahi kuwa na connection kwa sababu tunamjua bana kaka yetu, tunamfahamu.
Connection haijakuja.
Hebu sema ukweli. Kuna zile hata kukuchomekea chomekea zile.
No, hajawahi. Hajawahi kunitongoza wala chochote jamani, hajawahi. Yaani ni watu ambao tunaheshimiana. Kwanza alikuwa shemeji yangu nzizo kwa Nay. Kwa hiyo yaani ni mtu ambaye tunaheshimiana sana kupitiliza.
Alright. Kwa hiyo kwa sasa wewe na Nay mko vipi kwanza? Kwa sababu umemsema hapo alikuwa shemeji yako kwa Nay na umeweka wazi kabisa. Sababu tulikuwa tunataka kuja huko.
Kazi ni mshikaji sana, ni rafiki yangu, ingawa mwehu, ni mwehu sana. Ni mshikaji, tunasapotiana katika mimi nikiachanaga na mtu kikweli unakuwaga ni uadui mkubwa sana, tuongei. Mimi na Nay tulivyoachana mara kwanza, tuliachana vibaya, tulikuwa maadui. Hatukuongea almost kama miezi na, lakini baadaye tukaona ni utoto, why hatuongei, kila mtu kashaendelea na maisha yake. Kwa kuna ule mnakuwa wapenzi lakini washikaji, ile urafiki sana. So ni rafiki yangu ambaye ni mtu ambaye tunasapotiana, mimi nikiwa na jambo langu bwana Nay naomba nipostie, na yeye akiwa na jambo lake Shamsa nipostie. Yaani ni vijana ambao tumeamua kushikana kufanya kazi. Yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu.
So far anajua kuhusiana na mahusiano yake yako na wewe, sometimes anakushirikisha labda bana niko na wifi yako hapa, inatokeaga hizo.
Unajua Nay ni mwendawazimu. Anaweza kaposti kitu nikamwambia Nay, hebu nakuomba ufute uniharibie huku ugali wangu. Mwanaume wangu kakasirika kweli. Na anakuambia hata mimi huku mahusiano yangu yameharibika. Yaani nini mwendawazimu? Anakuambia mimi kwangu kwa imeharibika. Na masaka yameharibika kwa unaposti. Yaani ni mwewe anambia kazi nilijisikia tu. Kwa unajua mnavyoishi, mimi na mema, nina mema ambayo nilimtendea, naye kuna mema ambayo amenitendea. Kwa unafika sehemu ukikaa tu labda anaweza akakatoa akakumbuka da Shamsa bwana alikuwa mwema kwangu. Mfano mimi mtoto wake yule mdogo nilimlea sana Curtis. Yaani alikuwa mtoto wangu kabisa. Kwa hiyo naye akikaa anaweza kumbuka Shamsa bwana nililea mtoto bwana. Anaweza akakatoa akapost kwa upendo wake tu, lakini sema ndio hivyo chizi watu wanamchukulia mwehu. Lakini ni mtu kikweli ambaye kwanza nashukuru ni mtu ambaye ananiongelea vizuri sana Nay. Yaani sijai kupata comment mbaya akiniongelea mimi vibaya hata siku moja. Yaani nikikaa Shamsa ni anakusifia sana, anasema ulikuwa mtu, yani ulikuwa hivi. Yaani ni mtu ambaye ana shukrani yule baba. Yeah.
Hivi ukiachana na ile character ambayo watu wengi wanamjua Nay ngoma zake nini, mara atafungiwa, mara leo kaitwa Basata. Mkiwa ndani kipindi kile ni mtu aina gani?
Nikisema nimzungumzie Nay ni mtu kwanza ni mtu ambaye ana huruma sana, watu wamjue. Ni mtu ambaye ana huruma sana. Alafu naye hatumii kilevi chochote unajua. Kuna mwingine za I'm telling you. Kuna mwingine akaona huyu anatumia vilevi vyote unavijua wewe. Lakini hatumii kilevi chochote Nay. Hata kidogo. Mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa nikinywa wine tunagombana. Yaani hataki kabisa ninywe wine. Yaani hapendi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ni mpambanaji, ni baba bora. Nimeona jinsi alivyokuwa analea watoto wake, mtu ambaye anaumiza kichwa kwa ajili ya familia yake, ni mtu ambaye ana upendo, kwa havimbi, yani haweki ustaa, hata majirani zake unaona kabisa anaishi nao vizuri. So mimi nilikuwa nakaaga Kimara kule sana. So yani ni mtu ambaye kikweli ana moyo wa pekee yake, ni mtu ambaye ana msaada kwa wengine pia. Yeah.
Okay,